Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni matumaini ya kwamba umzima popote pale ulipo na ukiendelea kuifuatilia Mahaasin TV. Karibu sana. Hivi sasa ni wasaa wa KAPU la HABARI, ikiwa ni fursa pekee ya kuweza kukujuza kwa yale yamejiri kitaifa sambamba na habari za kimataifa. Kwa habari za hapa nyumbani utakuwa nami Saadi Suleiman, na hapo baadaye nitakuja kukujuza ile ambayo tatusomea habari za kimataifa. Awali yote tuangazie muhtasari miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan asema serikali itaendelea kukuza na kuongeza viwanda, kukuza sekta ya kilimo. Halmashauri ya Sengerema inatakiwa kubuni miradi ya kimkakati. Na katika rubaa za kimataifa, kundi la G7 lataka mivutano ipungue Mashariki ya Kati, huku Wapalestina 51 wauawa wakisubiri malori ya misaada ya Gaza. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, sambamba na kutufuatilia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, vile vile matangazo haya unaweza kuyapata kupitia akaunti yetu ya YouTube Mahaasin TV Official. Karibu tulianze KAPU la HABARI na tuanze kwa upande wa habari za kitaifa, na tukianzia mkoani Simiyu, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali inaendelea kufanya jitihada kukuza na kuongeza viwanda katika wilaya na mikoa yote nchini ili kukuza sekta mbalimbali za kijamii na uchumi ikiwemo kilimo. Rajab Shaban Matuga ana masimulizi ya taarifa hii.
Akizungumza na wananchi wa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu, ikiwa ni siku ya tatu ya ziara yake mkoani humo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wakulima wa zao la pamba kuongeza nguvu na ufanisi wa uzalishaji baada ya kuzinduliwa kwa kiwanda cha kuchakata zao hilo.
Nitoe rai kwa wananchi kuendelea kuzalisha pamba na mazao mengine ili kuendelea kupeleka malighafi inayotakiwa kwenye viwanda hivyo vilivyopo na kuzidi kuvutia viwanda vingine. Niwapongeze sana wakulima kwa juhudi zenu kubwa zilizowezesha uzalishaji wa pamba katika halmashauri ya Meatu kuongezeka kutoka kilo milioni 22,713,000 mwezi Novemba 2020 hadi kilo 40 milioni 286,000 kwa sasa. Takriban mmezalisha maradufu. Hongereni sana wana Meatu.
Aidha, Rais Dr. Samia amesema uwepo wa kiwanda hicho chenye uwezo wa kuchakata tani 350 kwa siku kinakwenda kuongeza ukuaji wa soko la zao la pamba.
Kiwanda hiki kinachochakata pamba, mbali na kutengeneza ajira, kitapanua soko la wazalishaji wa pamba wa hapa wilaya ya Meatu. Soko liko pale, na ndio madhumuni ya serikali kupeleka viwanda maeneo mbalimbali. Nimeelezwa kwamba uwekezaji katika kiwanda hiki umezalisha ajira za kudumu 375 na ajira za muda 880. Hili si dogo. Muhimu zaidi, wawekezaji wa kiwanda hiki wanakusudia kupanua uwekezaji wao kwa kuongeza kiwanda kingine chenye thamani ya shilingi bilioni 12 kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya mbegu za pamba na alizeti. Haya ni maendeleo makubwa sana Nami nawahamasisha wawekeze zaidi.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amewataka wananchi wanaotaka kulimiwa na serikali kujiandikisha kwa maafisa ugani ili kupatiwa ruzuku kutoka serikalini.
Kwa maandalizi ya msimu ujao, nendeni mkajiorodheshe kwenye chama chenu cha msingi na wale maafisa ugani wa BBT, wakulima wote wanaotaka kulimiwa na serikali kwa njia ya ruzuku. Lakini jambo la tatu, na bei itakuwa ile ile shilingi 35,000 kwa ekari. Wakulima huku wanalimiwa kwa zaidi ya shilingi 60,000 mpaka 70,000. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Rais umenipa idhini ya kuwaletea wakulima wa pamba mbolea maalum ambayo tutaanza kuigawa mwezi wa 10 kwa ajili ya kutumika kwenye zao la pamba, na mbolea hii itagaiwa bure kwa wakulima wa pamba. Kwa hiyo mkulima wa pamba mwaka huu atapata mbegu bure, atapata kiuatilifu bure, atapata huduma ya trekta kwa bei ya ruzuku na atapata mbolea kwa ajili ya zao la pamba.
Aidha, Waziri Bashe ameonya tabia ya baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaopotosha wakulima na kuwataka wananchi kuamini mfumo wa serikali katika kupanga bei ya mazao ya kilimo.
Na niwaambie wakulima, endeleeni kukusanya pamba, bei anayeamua serikali, na tunapanga sisi bei, sio mtu yoyote. Tulianza na 1150, leo tuko 1200. Mwaka jana tulianza na 1150, tukamaliza na 1700. Serikali itakuwa inatoa bei kutokana na mwenendo wa bei ya soko la dunia. Mfumo wa contract farming ndio mfumo sahihi wa kuondoa tatizo la pamba. Nyinyi wakulima hamwezi kutetewa na mtu mwingine isipokuwa serikali iliyoko madarakani.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupa nafasi ya kuweza kutoka hapa Tanzania bara tukavuka maji mpaka kwenye visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuimarisha utumishi wa umma kwa kulinda misingi ya uwajibikaji, kukuza matumizi ya teknolojia ya kisasa na kuhimiza ubunifu unaolenga kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Zuberi Mgaya ana masimulizi ya taarifa hii.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo katika uzinduzi rasmi wa kongamano la kwanza la kitaaluma la utumishi wa umma iliyoandaliwa kwa ushirikiano wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA na Chuo cha Utumishi wa Umma TPSC. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema utumishi wa umma ni uti wa mgongo wa maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa, hivyo mafanikio ya taifa lolote yanategemea kwa kiasi kikubwa ubora wa huduma zinazotolewa na sekta hiyo.
Tutaendelea kuweka mazingira bora ya kazi, kuongeza fursa za mafunzo na kuhimiza matumizi ya teknolojia na ubunifu katika kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Kwa hakika, utumishi wa umma ni muhimili muhimu wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi na ni nguzo kuu ya kufanikisha dira ya taifa letu ya kuwa na Tanzania yenye haki, ustawi na maendeleo endelevu kwa raia.
Aidha, Dr. Mwinyi ameshukuru na kupongeza juhudi zilizofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha utumishi wa umma na huduma za kijamii.
Napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa katika kuhakikisha kuwa utumishi wa umma unapata mafanikio zaidi. Tunathamini jitihada zake katika kuimarisha muungano na kuimarisha huduma za umma kwa Watanzania wote. Mchango wake ni wa kipekee katika kujenga taifa lenye umoja, amani na ustawi. Tunatambua ya kwamba mchango wake unazidi kuhamasisha na kutia moyo viongozi na watumishi wa umma kufikia viwango vya juu vya utumishi bora.
Kongamano hilo lilifanyika chini ya kauli mbiu inayosema mchango wa uongozi, teknolojia na ubunifu katika kufikia Tanzania tuitakayo, inayotazamwa kuweka msingi thabiti wa mjadala wa mageuzi chanya katika taasisi za umma.
Mtazamaji, tuachane na taarifa hiyo na sasa turejee hapa nyumbani mkoani Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ameitaka halmashauri ya wilaya ya Sengerema kuweka mikakati ya kubuni na kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati, akionyesha kushangazwa na baraza la madiwani wa halmashauri hiyo Kutokuwa na mradi wowote wa kimkakati. Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametoa ushauri huo aliposhiriki kikao maalum cha baraza la madiwani kwa ajili ya kujadili hoja za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG. Mtanda ameshauri baraza jipya la madiwani litakaloundwa mara baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 kubuni miradi ya kimkakati.
Mwisho wa siku inaonekana Sengerema hakuna mradi wote mkubwa ambao unatekelezwa na baraza la madiwani. Ni miradi tu peanuts ambayo haina msaada wote, haina impact yoyote. Lakini ziko halmashauri zikikusanya wanasema mmeona soko lile pale la milioni 500 ni fedha za mapato ya ndani. Mmeona mradi ule wa hospitali kata fulani milioni 400 ni fedha ya halmashauri. Mmeona mradi ule, kuna achwa alama. Lakini ukisema mgawane, ili mradi kila mtu apate, huyo apate milioni 2, huyo apate 500,000, huyo apate nini, at the end of the day miaka 5 inaisha, hakuna chochote kimefanyika. Kwa hiyo ushauri wangu ni lazima miradi ile ambayo ni mikubwa halmashauri kuwekeza nguvu, badala ya kugawana kidogo kidogo ili kila mtu apate. Kwa mkuu wa mkoa wa Mara pale, ukifika Tarime mjini tulijenga soko lenye thamani ya shilingi bilioni zaidi ya 20. Jiji la Mwanza pale mradi wa kimkakati wameandika, wameletewa bilioni 123, soko kubwa la kisasa, miradi ya kimkakati.
Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro MUM kimesema kitaendelea kuimarisha maeneo makuu manne ya kimkakati ikiwemo elimu bora, utafiti na machapisho, maendeleo ya miundombinu pamoja na mahusiano na jamii ili kuendeleza dhamira yake ya kutoa mchango wa kweli kwa maendeleo ya taifa. Mwanahabari wetu Ramadhan Idi ana undani wa taarifa hii.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho Dr. Juma Bakari wakati anazungumza na wanahabari kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya chuo hicho tangu kuanzishwa kwake mwaka 2005.
Mwaka huu 2025 MUM inatimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Miaka hii imekuwa ya kujifunza, kujijenga na kuimarisha misingi ya elimu, maadili na huduma kwa jamii kwa mujibu wa misingi ya Kiislamu. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni miaka 20 ya MUM, wasomi waadilifu ni tunu kwa taifa. MUM inaamini kwamba jamii yetu haina shida ya wasomi bali ina shida ya wasomi waadilifu.
Katika kipindi cha miaka 20, MUM imetaja kupiga hatua kubwa katika nyanja mbalimbali.
Masuala ambayo MUM inajivunia ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, kuimarisha elimu. Pili, utafiti na machapisho. Pia maendeleo ya miundombinu. Jingine ni mahusiano ya jamii. Tumekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na jamii kupitia huduma za kijamii, semina, makongamano na ushauri wa kitaalamu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya matangazo Majidi Mswahili amesema wiki ya maadhimisho ilianza rasmi tangu tarehe 11 mwezi huu wa sita na inatarajiwa kufikiwa kilele chake siku ya Ijumaa tarehe 20 Juni 25, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuwa mgeni rasmi.
Mbali na hayo, tarehe 18 tunatarajia wahitimu wote, alumni wetu wote wanaofanya taasisi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania watafika hapa na watafanya shughuli zao mbalimbali pamoja na kuzungumza na ndugu zao wanaendelea na masomo hapa. Tarehe 19 tutakuwa na shughuli kubwa sasa. Tarehe 19 tutakuwa na mkutano wa taasisi mbalimbali za Kiislamu zote katika nchi ya Tanzania. Tutafanya mikutano yetu na watuambie mrejesho miaka 20 ya chuo hiki wanaonaje, watupe tathmini na mawazo kwa sababu hichi chuo ni cha kwao. Na jioni kutakuwa na dua kubwa, dua maalum ya kuombea taifa letu na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua tunapita katika kipindi hiki kidogo kigumu cha uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba dua rasmi kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya rais pamoja na chuo chetu kipindi hiko cha mpito. Hiyo itakuwa tarehe 19 na atayeongoza dua hilo itakuwa ni Mufti wa Tanzania Daktari Sheikh Zuberi atakuja hapa. Tarehe 20 ndio kilele kama nilivyosema, na kilele hicho kitafanyika hapa, kulio itafanyika hapa katika viwanja vyetu na kuanzia saa 1:30 asubuhi.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Shukrani sana Ramadhan Idi kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea mkoani Morogoro. Kaya 1401 za wananchi wa kata ya Kitangiri wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora zinataraji kunufaika kupitia mradi wa Greening Earth unaolenga kubadili mtazamo wa jamii juu ya kupambana na umasikini unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira. Zuberi Mgaya ana masimulizi ya taarifa hii.
Mradi huo unaofadhiliwa na shirika la Green Earth unalenga kuwapa wananchi mbinu mbadala na endelevu kujiingizia kipato kupitia shughuli za kilimo, upandaji miti, ufugaji wa kisasa na biashara ya carbon.
Shirika kupitia miradi yake limelenga kuiwezesha jamii na mbinu mbadala na endelevu zitakazowawezesha wananchi kujipatia kipato kupitia shughuli za kilimo endelevu, upandaji wa miti, ufugaji wa kisasa, mbuzi wa maziwa na vikundi vya kujiwekea akiba. Mradi unalenga kuongeza maarifa na ujuzi kwa wanajamii ili waweze kutumia rasilimali zilizopo kwa tija, huku wakihifadhi mazingira yao kwa maisha ya baadaye.
Hewa ukaa ni biashara ya kuuza carbon dioxide, yani hewa chafu. Biashara hiyo inafanyikaje? Wataalamu wanakuja katika shamba lako la miti, wanapima kwamba kila mti utakuwa unafyonza kiwango gani cha carbon dioxide, na kwa hiyo shamba zima ile miti itafyonza kiwango gani cha carbon dioxide, na kunakuwa na bei ya unit moja ya carbon dioxide. Kwa hiyo kama shamba linafyonza carbon dioxide nyingi, ndivyo utakavyovuna fedha nyingi.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Igunga Daktari Lucia Kafumu mara baada ya kuzindua mradi huo amewataka wananchi kuzingatia vipengele vyote vya mradi, ambapo pamoja na kujiinua kiuchumi, lakini pia mradi huo unalenga kuboresha afya ya jamii.
Tuhakikishe vyoo tunavijenga, tunavitumia. Tuhakikishe matunda tunayoyalima tunayatumia kwanza sisi, halafu baadaye ndo tunauza ili tupate uchumi. Wale kuku tutakao wafuga tuhakikishe mayai tunaanza kula sisi, yale maziwa ambao wale mbuzi tutaletewa tuhakikishe tunakunywa majumbani kwetu, na hata wale ng'ombe tutakaoletewa tuhakikishe tunawatunza, wanatupatia mbolea, tunalima mboga za majani, tunakula nyumbani ili tujiongezee damu.
Kwa upande wao wakazi wa kata Kitagiri wilayani Igunga wanashukuru ujio wa mradi huo utakaodumu kwa muda wa miaka 3 ukitazamwa kuchangia fursa za ajira kwa wananchi.
Shukrani nyingi sana, nashukuru kwa kutuletea mradi huu mzuri katika kata ya Kitangiri. Mradi tumeshaupokea kata ya Kitangiri, na ninawatoa wasiwasi, huu mradi tutautunza na tutaulinda.
Vijana wengi wanajikita kwenye mambo ya kucheza mapuli, sijui kukaa tu wengine na kufanya mambo yasiyofaa. Lakini wakishiriki katika kazi hii ya upandaji wa miti, kijana akaandaa shamba lake hata kama labda la heka 2, labda la nusu heka, kutokana na hilo shamba, baada ya miaka miwili mitatu anaanza kuvuna hewa ya ukaa. Tayari atakuwa amepata mtaji ambao anaweza akafungua miradi mingine kwa ajili ya maendeleo ya maisha yake pamoja na familia.
Mradi wa Green Earth tayari umeshatekelezwa kwa mafanikio makubwa katika kata ya Mgongo wilayani Iramba mkoani Singida, na sasa ukitazamiwa kuwanufaisha wakazi zaidi ya 4,000 wa kata Kitagiri wilayani Igunga mkoani Tabora.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa turejee kwenye visiwa vya marashi karafuu na uchumi wa buluu, na tukielekea kwenye kisiwa cha Unguja. Mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA katika mkoa wa Kaskazini Unguja imekutana na masheha wa shehia ya wilaya Magharibi A na Magharibi B ili kuwajengea uwezo kutambua kodi inayopaswa kulipwa kwa wananchi wanaofanya biashara ya kukodisha nyumba. Hilali Seif Riami ana masimulizi ya taarifa hii.
Zoezi la kukutana na kuwajengea uwezo masheha hao ni mpango mkakati kuelekea utekelezaji wa zoezi la kutambua na kuzisajili BNB zote zilizopo katika mkoa wa Kaskazini Unguja.
Tunaelewa mkoa wa Kaskazini Unguja unachangiwa asilimia kubwa na masuala ya utalii kwenye sekta ya hoteli, lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia sasa hivi kuna biashara ambayo inakuwa kwa kasi ya BNB, yani bed and breakfast. Kwa hiyo kutambua na hilo na kwenda kasi na teknolojia, Mamlaka ya Mapato Zanzibar imeamua kufanya zoezi la kitaifa ambalo linaanzia huku Kaskazini Unguja Kuweza kuzibaini BNB zote na kuweza kuzisajili ambazo hazijasajiliwa na kuweza kuhakikisha zinalipa kodi ambazo hazilipi kodi. Kutokana na kuwa hizi BNB zipo katika shehia, tumeona ni vizuri tukutane na masheha wote, tufanye hili zoezi pamoja nao ili mradi tuweze kuwafikia wote.
Baada ya elimu hiyo walioipata masheha kutoka kwa maafisa wa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA, masheha hao wanaitikia wito na kuahidi kushirikiana na ZRA katika kukusanya mapato kwa maslahi mapana ya taifa.
Katika mashehia yetu ziko nyumba zinakodishwa na wenzetu, lakini wanashindwa kuja kujisajili kwa kuikosesha mapato serikali. Lakini nitajitahidi mimi ni kama sheha wa shehia kwenda kuhamasisha wale wenye nyumba wanaopangisha wapangaji, ili twende tukalipe kodi kwa manufaa yetu wenyewe.
Lakini mbali na utayari huo, masheha wametoa ombi kwa ZRA kuzidisha mashirikiano na kushusha chini zaidi elimu ya mlipa kodi.
Naiomba sana hichi kitengo kishuke kama kilivyotuagiza kweli, ili kije kifanya maelekezo ya kuweza kuwa watu waweze kulipa hii kodi. Yangu ndo hayo, kwa kweli sisitizo langu ndo hilo.
Naam, shukrani sana Hilali Sifuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea kisiwani Unguja. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, taarifa hiyo na tutamatishia kapu la habari kwa upande wa habari za kitaifa, na tupa nafasi ya kuweza kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutafahamu yaliyojiri kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kusalia nami ndani ya kapu la habari, na sasa ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania, kama ambavyo yanaletwa na masimulizi na Hilali Sifuriami.
Katika rubaa za kimataifa tunaanzia huko nchini Nigeria. Idadi ya watu waliofariki kutokana na shambulio lililofanywa na watu waliojihami kwa silaha mwishoni mwa juma kaskazini kati mwa Nigeria imeongezeka hadi kufikia 150. Watu walionusurika wameeleza kwamba washambuliaji walivamia jamii ya Lewata katika jimbo la Benue usiku wa kuamkia Ijumaa na kuwafyatulia risasi wanakijiji waliokuwa wamelala na kuchoma nyumba zao. Wanakijiji wameendelea kuchimbua nyumba zilizoteketea wakihesabu watu waliofariki na pia kutafuta makumi ya watu ambao bado hawajapatikana. Hakuna kundi lililodai kuhusika na mauaji hayo mara moja, lakini mashambulizi kama hayo ni ya kawaida katika eneo la kaskazini mwa Nigeria, ambapo wafugaji na wakulima wa eneo hilo mara nyingi hugombana kuhusu upatikanaji mdogo wa ardhi na maji. Kwingineko, viongozi wa kundi la nchi zilizoendelea zaidi kiviwanda duniani G7 wametoa wito wa kupunguza mivutano Mashariki ya Kati, yakiwemo mapigano kati ya Iran na Israel. Pia wametoa wito wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza. Tamko hilo la pamoja la Uingereza, Kanada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan na Marekani limesema Israeli ina haki ya kujilinda na limesisitiza pia umuhimu wa kuwalinda raia wakati mashambulizi kati ya Iran na Israeli yakiwaua raia wa pande zote mbili.
Wakati mjadala huo ukiendelea, watu 51 wameuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Watoa huduma za afya wamesema vifaru vya Israeli vilifyatua makombora dhidi ya Wapalestina waliokuwa wakisubiri msaada wa chakula. Wizara ya afya ya ukanda huo imebainisha kuwa makumi ya watu wamejeruhiwa. Wizara hiyo imeongeza kuwa hospitali ya Nasser ambako majeruhi wamepelekwa kwa matibabu imeelemewa na idadi ya vifo na watu waliojeruhiwa wakati wakiasubiri malori ya Umoja wa Mataifa yaliyobeba msaada wa chakula. Kiwango cha vifo kinatazamiwa kuongezeka kwa kuwa wengi wa majeruhi wako katika hali mbaya. Jeshi la Israeli halijatoa tamko lolote kuhusu shambulio hilo. Na Umoja wa Mataifa umesema kwamba unalazimika kupunguza kwa kiasi kikubwa mipango yake ya misaada ya kibinadamu duniani kote kutokana na kukatwa kwa ufadhili uliochochea mamilioni ya watu kukabiliwa na hali mbaya. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kiutu OCHA ilisema kuwa inatafuta ufadhili wa dola bilioni 29 kwa mwaka wa 2025 ikilinganishwa na dola bilioni 44 zilizoombwa hapo awali. Mwezi Desemba, Marekani yasitisha misaada yote ya kigeni isipokuwa kwa Israel na Misri. Shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema kwamba litalazimika kufuta ajira zipatazo 3500 na kupunguza asilimia 30 ya gharama za wafanyakazi wake. Tangu kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump, Marekani iliyo mfadhili mkuu duniani imepunguza kwa kiasi kikubwa misaada ya kigeni na kuleta athari katika sekta ya misaada ya kiutu duniani kote. Kupunguzwa kwa ufadhili wa Marekani kumekuwa na madhara makubwa kwa misaada ya dharura, kampeni za chanjo na usambazaji wa dawa za HIV. Hilal Sefuriami, Mahaasin TV.
Shukrani sana Hilali Sifuriami kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kabla sijaweza kutia utua katika kapu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo siku hii ya leo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan asema serikali itaendelea kukuza na kuongeza viwanda, kukuza sekta ya kilimo. Halmashauri ya Sengerema inatakiwa kubuni miradi ya kimkakati. Na katika rubaa za kimataifa, kundi la G7 lataka mivutano ipungue Mashariki ya Kati, huku Wapalestina 51 wauawa wakisubiri malori ya misaada ya Gaza. Namshukuru sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuweza kulifuatilia kapu la habari kuanzia mwanzo mpaka kufika hapa tamati. Mimi ni Saadi Suleimani ambaye nimesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari za nje mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Hilali Sifuriami. Kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeshirikiana kwa pamoja kuweza kuliandaa kapu la habari, na kutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Na kabla ya hapo tupate utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kwa saa 24 zijazo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo pepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, hususan ule wa kaskazini. Hivyo ni vema kwa watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, maeneo machache ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa upande wa hali ya baridi, tunatarajia hali ya baridi kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Na maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia Mvua nyepesi katika maeneo machache. Ilhali katika mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Morogoro pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.